Of Jesus. Wanatabiri uongo wakitumia jina la nani? La Yesu. Lakini ni uongo. Kwa nini wanatumia jina la Yesu? Wanalitumia kama kakifuniko kakufunika uovu wao ili wewe uamini. Na ndio maana mahali ambapo kuna watu wenye ziwa au kuna mito ya kuvua samaki, huwezi kutupa ndoano kwenye mto samaki akanasa. Ili samaki anase, lazima utafute chambo. Sema chambo. Na kile chambo kinaitwa chakula cha samaki. Ili ukamate samaki, unachukua ndoano unaizamisha katika chambo. Maana yake ni hivi. Sema amen. Maana yake ni hivi. Yule samaki akija kuangalia anaona chambo, haoni ndoano. Lakini ndoano iko wapi? Ndani. Sema amina. Mnaboa. Sema amina tena. Haleluya. Akija tu akatafuna, anafanyaje? Ananaswa na nini? Na ndoano. Sasa jina la Yesu linatumika maeneo hayo si kwa sababu ni wako sawa, wanalitumia kama chambo cha kuficha ndoano itakayo kunasa. Na ndio maana wanasema mbona wanapotuombea wanasema kwa jina Yesu. Sasa kama ni kwa jina la Yesu miujiza inaweza kutokea. Kwa nini mafuta yawepo? Kwa nini chumvi iwepo? Kwa nini vitambaa viwepo? Kwa nini mafuta ya upako yawepo? Maana kama analitumia jina la Yesu kiuhalisia, maana yake linatosha. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kwa nini anatumia hiyo jina la Yesu na bado kuna vitu vingine anatumia? Ni kwa sababu anataka akunase kama ndoano kwenye chambo. Endelea.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru
Unasikia? Mungu anasema sikuwatuma wala sikuwaagiza.
wala sikusema nao.
Wala sikusema nao. Bwana amesema na mimi. Kumbe Mungu wala hajasema.
Wanawapeni unabii wa uongo,
Wangapi mlishatabiriwa hapa? Mikono juu. Wamewapa unabii wa nini? Turudie tena, unabii wa nini? Wa uongo. Wanawatabiria uongo. Huyu ni Mungu anasema, sikuwatuma mimi wala sikuambia waambie hayo, ila wanawatabiria nini? Maneno ya uongo. Halafu
na uaguzi na neno la utabiri, ndio
na uaguzi. Mnajua wanaoagua ni watu gani? Waganga wa kienyeji. Sasa angalia, Mungu hapa anatoboa siri, anaweka wazi. Anasema hao manabii wanaotabiria watu na nini na nini, anasema hao wanafanya uaguzi na utabiri.
uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii.
Kwa hiyo ndio Ndio.
Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Marko 13:25, 22. Yaani nataka nikupeleke mahali mpaka uone kwamba unatakiwa kutulia hapa kanisani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo Marko 13 mstari ule wa 22. Halafu andika hiyo hiyo Marko 13 mstari ule wa 6. Ukiyasoma maandiko haya utaona vitu vingi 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 na huwezi kudanganywa tena. Halafu andika Tito 1:12. Andika Tito 1:12, dakika zangu zimeisha. Hebu soma hiyo Tito 1. Na nafukuzana sana kabla lazima nimalize.
Some Marko Tito.
Soma Tito. Hiyo Marko iache, wataenda kusoma nyumbani. Soma Tito 1:12. Tito 1:12. Bwana Yesu asifiwe sana. Funguo hii usiipuuze. Itumie ipasavyo katika mwaka huu na maisha yako yote. Hakikisha usiibiwe na chochote. Jamani, tuache mambo ya kuzoea kuombewa ombewa tu. Ni vizuri tuelewe na sisi kujiombea wenyewe. Haleluya.
Amina.
Kujiombea wenyewe. Biblia inasema tumepewa jina la Yesu lenye nguvu. Tumepewa tuombe katika jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema katika kila jambo tunalolifanya tulifanye kwa jina la Yesu, sio kwa mafuta, sio kwa maji, sio kwa vitambaa vya upako. Amesema tufanye kila jambo kwa jina la Yesu. Twende.
Tito 1:12 nasoma katika jina la Yesu.
Inasoma.
Mtu Wa kwao nabii wao wenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote,
Mtu wa kwao amesema ndio hayawani.
hayawani wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani, wasikilize hadithi za Kiyahudi
Ndio anasema uwakemee wawe wazima katika imani, wawe wazima katika imani.
imani.
Unatakiwa kuwa mzima katika imani. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Anasema msiwe kama watoto mnaochukuliwa na kila aina ya upepo na kupeperushwa, na bado, narudia tena, na bado wanakuja manabii bado. Hawa uliowaona hawa ni manyunyu, bado mvua yenyewe, bado mvua yenyewe. Kuna watu wanaenda kutokea ambaye atakuwa anakuja kama hapo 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 gengeni hapo, kama ni sokoni au sehemu ambako watu wamekusanyika, anawaambia mimi ni nabii wa Bwana, na mkitaka kuyajua hayo, kama mniamini, nani ambaye ana punje ya karanga? Unaletewa punje, unaileta punje ya karanga, unampa, unamwambia si mnaiona hii? Anawaeleza hivyo, unasema ndio, ngoja muone sasa. Anafukua tu kwa kidole cha mguu namna hii, anaitupa ile punje ya karanga, anafukia, halafu anaiambia ile punje ya karanga na kuamuru katika jina la Yesu. Yaani utafikiri kama ni mtu wa Mungu kweli, lakini ndani ni mbwa mwitu hatari. Lengo ili awapoteze, lazima atumie jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unasikia anawaambia wewe punje, ota haraka. Mnaanza kuliona lile likaranga linachomoka kaka kaka kaka, linaota, linaweka matawi. Ehe, umemaliza? Haya, anza kuweka karanga haraka haraka. Unaona karanga zinachomoka chi chi chi. Wow, chi chi chi. Haya, chuma sasa mule. Ni mambo yanaenda kutokea hapo siku za usoni. Mshike Yesu sawa sawa. Biblia inasema wewe ujizaniaye kuwa umesimama, jiangalie usianguke. Ufunuo unasema shika sana kile ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ushike wokovu wako sawa sawa. Haleluya. Shika wokovu, shika Yesu vizuri, maana nyakati tulizo nazo huna ule uhakika wa kumshika Yesu vizuri, lazima utamwacha usoni, maana miujiza itakayofanyika ni mikubwa, na siri inayowavuta wengi, inayowakusanya wengi, inayowapoteza wengi ni miujiza, sio neno la Mungu. Haya, soma Yeremia 23:15 tumaliza. 13:25. Yeremia 15:23 mstari wa 15 mpaka 16. Tumalize hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Funguo hii jamani, watu wa Mungu muwe makini. Sema amina, haleluya. Wale mnaokwazika kwazika, yani ukifanywa kadogo tu unakwazika, mimi nahama na kanisa naondoka. Nasema hivi, acha hiyo roho, ni mbaya. Nyumbani ni nyumbani. Sema amina, haleluya. Nyumbani ni nyumbani. Ni muhira, ni muhira. Nao boba hamuki biharaki kila siku, ni muhira, ni muhira. Hakuna nyumba ya mabati, ni nyumba za majani. Nyumbani ni nyumbani. Semeni amina, haleluya. Na hapa ndiyo nyumbani kwenu. Tulia hapa nyumbani. Sema amen. Sema amen. Acha waite, acha sauti zivume, lakini anasema tulia hapa hapa. Usiondoke hapa, usiondoke kanisa hili. Mngojeni Bwana mahali hapa. Ngoja nikwambie, kama lisingekuwa kanisa la kiroho hata Mungu nisingekuja. Lakini kwa sababu nalifahamu na mwanzilishi wake namjua. Hata Mwanza yapo. Unajua Mwanza makanisa ambayo ya kiroho hatukai nayo kwenye ule ushirika wa makanisa, umoja wa makanisa ya Kipentekoste. Hatukai nayo. Sasa utanialika niende kwa kufanya nini? Semeni haleluya. Kwa lazima niende mahali ambapo naamini najua ni kanisa la Kipentekoste. Sema haleluya. Kanisa zuri la kiroho. Sasa wewe utoke hapo unaenda wapi? Ung'oke kwenye imani ya kumwamini Yesu, unaenda imani ya kuamini mafuta. Acha hiyo, tulieni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu soma hiyo 23:15 nimalize nimshukuru Mungu.
Yeremia 23:15 mpaka 16, nasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
katika habari ya manabii,
katika habari ya manabii, tazama.
tazama, nitawalisha pakanga,
Mungu anasema hao nitawalisha pakanga. Pakanga ni sumu chafu, sumu kali, ni sawa tuseme kama nyongo. Anasema hao manabii, maana wanatusumbua watu, wanapoteza watu, wanawatabiria watu uongo. Mungu anasema nitawanywesha pakanga,
nitawanywesha maji ya uchungu,
Nitawanywesha maji ya uchungu,
kwa kuwa kutoka kwa manabii hao
kwa kuwa kutoka kwa manabii hao
wa Yerusalemu kufuru kumeingia katika nchi yote.
kufuru Kumeingia katika nchi yote. Sasa leo hatusemi Yerusalemu, tunasema Dar es Salaam. Katika manabii hao waliotokea wapi? Dar es Salaam, wameleta nini? Kufuru. Sema amina.
Amina. Bwana wa majeshi asema hivi,
Anasema hivi,
msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili.
Rudia tena.
Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii.
Anasema Bwana wa majeshi, sio bonge. Anasema msisikilize maneno ya manabii hao
wakiwatabiria,
Wakiwatabiria
huwafundisha ubatili,
hao wanafundisha ubatili, wanafundisha uongo,
hunena maono ya mioyo yao,
wao hunena maono ya mioyo yao. Wanaposema nimeona, hunena maono ya mioyo yao.
Hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
Mungu anasema hayakutoka kwangu.
Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema, mtakuwa na amani.
Bwana amesema, Bwana amesema. Jamani, hamjawahi kusikia maneno? Nauliza tena, hamjawahi kusikia maneno?
Sikia.
Wakisema Bwana amesema, Bwana amesema, hey, Bwana amesema mwaka huu unaenda kuendesha gari. Wakati mtu mwenyewe ukimwangalia hana kazi, unaiendeshaje? Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnaboa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hebu tumalizie kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wanasema Bwana amesema. Kila siku Bwana amesema. Jamani, hakuna siku Bwana hasemaji.
Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake.
Humwambia kila mtu Unasikia hayo maneno huwaambia watu wanaokaidi. Kwa mfano, mtu ambaye anatoka hapa kanisani anaenda kufuatana na watu hao, ni yule mtu mkaidi wapi? Kanisani. Ni mkaidi, ni mgomvi, ni yaani mtu mwenye fujo fujo, hasikii, haonyeki, akikatazwa neno anaona ameonewa. Huyo ndio unasikia mimi natoka sasa, kwani kanisa ni hili? Ngoja nikwambie, kanisa ni hili. Semeni amen.
Amen.
Semeni amina tena.
Amina.
Kanisa ni hili. Sio kila mchungaji anafaa kuwa mchungaji wako, na sio kila kanisa linafaa kuwa kanisa lako. Sema amina. Unaboa, sema amina tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwani huko mlikotoka hakuna makanisa mliacha kule?
Yapo.
Hapo njiani mlikopita hamjaacha makanisa?
Yapo.
Hamjapita makanisa?
Tumepita.
Maana yake wewe ni wa hapa. Sema amina, haleluya.
Amina.
Ndio maana kuna wengine mnatumia gharama za usafiri, mnajaza mafuta magari yenu, wengine mnapanda magari mawili matatu. Oh, moyo wako unaridhika mpaka ufike hapa. Kwa nini? Kwa sababu mahali hapa ndipo mahali Mungu alikuweka ili roho yako ilindwe, roho yako itunzwe, roho yako ilishwe, uwe salama, uisikie parapanda ya Bwana. Sema amina, haleluya.
Hey.
Sio kila mchungaji anafaa kuwa mchungaji. Ndio maana usidandie gari kwa nyuma, kwa mbele, utaumia. Mtu mmoja akasema, mimi eti treni imenigonga. Wewe imekugonga. Uliwahi kusikia treni inashtakiwa eti imegonga mtu? Wewe ndio umeigonga. Jamani, Yesu asifiwe sana. Sasa usitoke hapa ukaenda kudandia treni kwa mbele, utaumia. Kaeni na watumishi mliowazoea hawa, wasiotakajua neno la Mungu, wanaoitumia Biblia kwa halali, sio kwa sababu ya mapato yao. Semeni amina, haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kila mwenye sikio na alisikia neno hili ambalo Roho analiambia kanisa. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna siku haya maneno utayakumbuka. Kama ukiyapuuza, ukiyadharau, ukasema haya maneno wala kabisa hamna kitu, mimi siyaelewi. Kuna siku utayakumbuka. Saa hiyo umesimama wewe mbele ya Yesu wawili peke yenu. Wakati huo Yesu amevua ule uso wa huruma na neema, amevaa uso wa chuma na hasira na ghadhabu. Nilikuweka pale kanisa lile la MMPT hapo, nikakuweka hapo Pentekoste hapo Mwananyamala, lakini uliondoka kwa upepo tu, kwa kufuata miujiza na mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ondoka kwangu, sikukujua wewe. Na Biblia inasema itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mtu wa Mungu tulia hapa, sema amen, haleluya. Nasema tulia hapa, jihadhari na roho za manabii hawa na mitume wa uongo. Yesu alishawatabiri watakuja, watafanya ishara, watafanya miujiza, watafanya vitu vikubwa vikubwa kuaminisha watu. Eti mtu ametapika mende. Kuna dada mmoja kanisani kwetu aliondoka, akaondoka tena, akaondoka, akaondoka, anatukana, anamtukana mchungaji. Yule dada amekaa kanisani miaka 3 hajabeba mimba. Aliposikia kuna nabii fulani amekuja, anawapa watu mapeas. Eti mtu anapewa peas anabeba mimba. Hata kama hujasoma hata chekechea, akili haikubali. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamuumba mtu mume na akamuumba mtu mke. Kulikuwa na kusudi pale kanisani kwamba kupitia hawa kuna watoto watazaliwa. Peas zinatokea wapi kuleta mimba kama sio pepo na uchawi? Peas. Yule dada kaondoka. Alipoenda kula akapewa peas akaa. Unasikia baba? Mchungaji wangu mimi ni mpole kuliko wewe. Yaani watu walikuwa wanatamani hata kuwapanda kichwani. Pole baba wa watu, taratibu, hana maneno baba yangu yule. Sasa yule dada naye akampanda. Alipoenda huko akapewa peas. Peas mimba. Kuna peas, hii ni peas ya kufungua uzazi, peas ya mimba. Peas za kala. Hamjawahi kuyaona eh? Mnafikiri Bahati ameimba mambo ya uongo yale? Yale ni mambo yapo na yanafanyika mpaka leo. Yule dada akaondoka kanisani anamtukana mchungaji, mchungaji mwenyewe hana upako, sio nini nini, anamdharau, sio kanisa lenyewe hilo, sio nini. Yaani anachambua kanisa, analichambua kama karanga, kama dagaa, anavyotaka mwenyewe. Kaenda kule, baada ya mimba hiyo anakuambia ndo alizidisha maneno. Maneno, maneno. Yaani maneno na bahati mbaya sana akawa anafuata na washirika wengine kanisani. Anawaambia twende kwa nabii. Tokeni hapo. Twende. Twende. Anawashawishi, twende. Tokeni kwa hiyo mchungaji sio Mwanjegele. Unajua mwenyewe. Si ni baba yenu, mnajua wenyewe jina lake. Semeni amina, haleluya. Tokeni hapo, twendeni huku. Huku ndo kuna Mungu, huku hakuna. Ni chungaji lenyewe zeze hilo. Kaanza kutukana, kushawishi watu kwenda kule. Ameenda kule, amekaa huko mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wa nane, wa tisa, mama kajifungua katoto. Alipojifungua katoto ndo matusi yalizidi. Matusi ya kumtukana mchungaji, kutukana kanisa. Kushawishi waumini wamfuate. Haya, sasa ni mfanyakazi. Tafuta mfanyakazi wa kuwa anabaki na mtoto pale nyumbani, ili awe anabaki na mtoto, yeye anaenda kazini. Unanisikia vizuri eh? Narudia tena, unanisikia vizuri eh? Alipomwacha yule mtoto akaweka bili ya maziwa, wakawa wanaleta maziwa kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Binti anachemsha maziwa, anaweka kwenye kabati, kwenye kasufuria apoe. Siku moja yule binti alishangaa, yuko nje anafanya shughuli zake, ghafla akaingia, sio alikuwa anaenda kuchukua vyombo kule ndani kufanyaje. Alipoingia hivi akaona bonge la joka limepanda kwenye sufuria linakunywa maji yale maziwa, likayanyonya maziwa, likayanyonya, likamaliza. Baada ya pale lile joka likarudi, likaenda likaingia kwenye baby show, likajigeuza likawa katoto. Binti akapiga kelele, hawezi kukaa hapo tena. Piga simu kwa mama mtoto, njoo, tunavyokuonya tunayajua haya mambo, tulieni, tafuteni Mungu.
Miujiza ipo tu. Si nikwambia yule mchawi alipodondoka kuja kuangalia, kumbe amekuja amekalia kakijiko haka kakulia wali. Ndio ndege ya usiku. Sasa tukamuuliza yule mchawi, hicho kijiko unafanyaje mpaka kinakutosha? Maana makalio yenyewe hayo ulionayo wewe bibi ni makubwa. Unawezaje kukaa? Anasema hii usiku tuna namna tu tunavyoipanua. Hii mwana kubwa. Kijiko kile cha kulia wali. Anasema tunaweza kusafiria watu wanne hapa kwenye kijiko kimoja. Sasa kuna muujiza unaozidi huo? Basi kama ni miujiza basi tuamini hata wachawi sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Usikutwe na miujiza, kaa na Yesu. Tulia na Yesu. Imeandikwa Marko 15:16, tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya kwa jina la Yesu peke yake, sio kwa vitu vingine. Lile joka, binti akapiga kelele kuita mama yake. Mama yake alipofika pale anampiga binti yule tena wa kazi. Anamwambia mama, kuna kitu nimeona. Nini? Kuna kitu umeona moja? Hamna. Wewe mshenzi kabisa. Umekunywa maziwa ya mwanangu, unasikiliza mwanangu. Piga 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 piga. Baadaye yule binti akaona makubwa, akatoroka. Sasa ametoroka, nani abaki pale? Mama mwenye mtoto. Kesho yake asubuhi naye akanunua maziwa. Kata anatafuta mfanyakazi mwingine. Weka kwenye kabati. Weka pale. Anaosha vyombo nje. Alipoingiza vyombo ndani, anakutana na bonge la joka linakunywa maziwa. Halafu likashuka likaenda likawa mtoto kwenye baby show. Alikuwa hapatoshi. Alikimbia nusu ya mkata miguu. Anakimbia kwa nabii. Anasema hivi. Alipofika kwa nabii akamweleza, akamwambia nyamaza kimya, ukiongea tena utakufa. Usiongee tena. Kile ulichokiona unyamaze kimya. Walipokuja nyumbani wakakuta joka halipo, mtoto hayupo. Miujiza. Miujiza. Miujiza, miujiza, miujiza. Jamani, tusibebwe na miujiza. Haleluya. Nasema haleluya, simama tu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibebwe na miujiza. Redio zote unazosikiliza, sikiliza redio zenye maneno ya uzima. Acha kusikia maredio yanayohubiri mambo ya maji na vitambaa vya upako. Acha hiyo. Tanajisika. Unachagua redio ya kusikiliza na ambayo sio ya kusikiliza, unachagua. Sio kila redio unasikiliza, sio kila mhubiri unamsikiliza. No, no. Semeni amina, haleluya. Naongea tena, semeni amina, haleluya. Na ndio maana Mungu awabariki, awape redio kanisa lenu hii, ili tuwe tunafungua redio ya kanisa letu hapa. Simseme amina katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa yapo maono wazee wa kanisa, mtumishi wa Mungu, yawepo sasa. Tuwe na redio inayotangaza mambo yetu, inayozungumzia kanisa letu na imani yetu. Haleluya. Mahubiri yatakayorushwa pale yenye uzima, sio maneno ya ulaghai na udanganyifu wa ovyo ovyo. Usikimbizwe na hapa na maneno, tulia mahali hapa. Hata kama umekwazwa, wewe ni mtoto nyumbani. Lazima watoto wagongane gongane, lakini hawakatai kuwa watoto wa nyumbani. Sema amina, haleluya. Inua mikono juu nikuombee baraka ya Bwana. Weka mikono juu, kila mmoja mahali hapa kwa kumheshimu Mungu. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, niko mahali hapa. Neno hili limekuja kwa wakati. Naomba unisaidie nisifike mahali nikakuacha wewe, nikafuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Miaka mingi nimetumika hapa, nguvu zangu nimeziweka hapa, sadaka zangu nimeziweka hapa. Nawe umesema kila mahali ilipo sadaka ya mtu na moyo wake utakuwa hapo. Naomba unilinde niwe mahali hapa, nisiibiwe na roho nyeu, roho za giza zinazotangaza dunia leo, zinazotesa dunia leo, zinazoharibu dunia leo. Nisaidie Bwana wa majeshi, nisaidie Bwana wa majeshi. Kama nilikosea nikatenda kinyume, naomba unisamehe, naomba unitakase. Pasaka ya leo, Ijumaa Kuu ya leo, tunapoianza.
Haya, kila mmoja mshukuru Mungu. Paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nilinde, mwambie Bwana niokoe na mikono ya maadui, niokoe na roho hizi mbaya zilizoibuka sasa, zisizopenda kuona jina la Yesu linatangazwa. Zinatangaza mafuta, zinatangaza vitambaa, zinatangaza chumvi, zinatangaza maji, vionekane vina uwezo kuliko jina la Yesu. Lakini Yesu, sisi tujenge katika jina lako, maana ni jina imara, waliolikimbilia wamekuwa salama. Paza sauti, omba wewe, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Omba, ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea wazazi wako, ombea kanisa hili. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana lilinde kanisa lako. Baba, tunakubariki.